Kalonzo. Ay, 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 ay.
Sawa kidogo.
Opposition is strong.
Hapo tu, hapa hapo.
Tupeleke baba na Ruto nyumbani.
Hii ni mainstream, lazima engineer ngoja.
Ah, wacha nishike, wacha nishike. Unajua hiyo ni PA yangu. Songa, mimi niko na PA.
Hii ni branch ya Citizen.
Haya.
Haya, tuendelee.
Mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin. Nimesikia vile watu wameongea wengi zaidi. Umejua mimi siogopangi kusema ukweli. Mimi sifuatangi upepo.
Hakuna wewe.
Sifuatangi upepo. Mimi lazima nisimame kidete na ukweli Kenya hii.
Ni aje? Sikuwa nimekuona.
Hakuna siku mimi nitasupport hao wakora wanapinga serikali.
Sikuwa nimekuona.
Hakuna siku.
Uko poa?
Serikali mimi najua kikwangu kama Engineer Kevin, mimi na support government, najua government ina deliver vizuri. Wewe kama uko na mtu yako ambayo ulileta hapa ambayo unajua inakupea kasukari kadogo, ni sawa, kula tu. Hiyo sukari utapata hata barabara ya kwenyu hakuna barabara ya kwenda.
Yawa. Siaya.
Mimi nataka niwaambie Gavana James Orengo, kitu ambacho ulifanya ni mzuri zaidi.
Hata mimi nataka kutusi gavana wa kwetu.
Nimelia juu yako. Watu wa Siaya walikuwa hawana maendeleo.
Anataka kutufukuza kwa shamba kwanza.
So wewe ulienda State House ukiongea na William Samoei Ruto, wewe ni mzuri zaidi.
Anaitwa Mweke. Mweke Munenge onyo. Anacheza na shamba zetu.
Wewe sasa nataka uchape kazi, chapa kazi, ukichapa kazi 2027 10 bila break.
Kitui West. Kwa Vonza.
Hiyo tu.
Anacheza na shamba zetu Mweke. Ha?
2027 ni 10 bila break.
Eh. Sasa ameenda.
Lazima uko kwa government ndio uende 10 bila break. Kama uko nje ya serikali, my friend, this time round tutadili na nyinyi, wewe kwisha mpaka ukufe.
Wewe kwisha.
Ati unakuja kupinga serikali? Kitu ambacho nawaambia kila siku, William Ruto hakunywi pombe kama Uhuru Kenyatta. William Samoei Ruto yeye ameweka State House, ameweka kanisa. William Samoei Ruto havuti bangi.
Yawa.
Wakati Raila alikuwa anahesabiwa kura yake, Uhuru alilewa, hatukuwa tunajua sasa kura inahesabika, tukaibwa. Huyu tutamuka, hatutalala. Mimi nitakuwa chief agent na nitasimama MCA na William Samoei Ruto. Huyo ndio kiongozi wangu ambaye unajua. Na tunajua kama 2027 Ruto atapata kura mingi. Sisi Wajaluo Kenya mzima tuko almost 40 million.
Opposition itamwangusha.
Hai.
Almost 14 million ndio Wajaluo Kenya mzima.
Opposition itamwangusha. 3 million.
Tunapiga kura.
Ukiongeza na Wakale, Wakale almost 16 million.
Ya 3 million. Hakuna.
Sasa hii kura yenu ndogo ndogo mnakuja kama huyu kama umekusia 600,000, sijui mara Kisii.
Tulipiga kura kuliko nyinyi.
Kuliko nyinyi, kula zetu tunapiganga mingi kuliko Wakamba kuliko nyinyi.
Ati Kisii sijui mara nini. Kisii tunawaheshimu.
Sisi tunapendanga ile akuje namba 2 Wakamba.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, tulia.
Laudi tunampeleka nyumbani.
Mimi nataka niseme hapa.
Hata hicho amepata ni Wakamba.
Wiper hata asitupate hata kidogo.
Mimi nataka niseme hapa. Wakamba ni marafiki zangu zaidi.
Si tumewapea mara mingi.
Lakini Wakamba siku hizi mmechanganyikiwa kiakili.
Laundi mtu support, msupport, si ati tumechanganyikiwa. Hamkutupea kazi.
Nyinyi tulikuwa na nyinyi kwa serikali, opposition wa Raila Amolo Odinga kama Azimio. Hatuwezi pata maendeleo na Wakamba wako na njaa. Wakamba lazima wawe kwa serikali. Kalonzo, wewe wacha kujenga jela hapo.
Yawa.
Wacha kujenga jela, kuja kwa serikali upate barabara. Ukambani kuna shida zaidi.
Afanyie watu maendeleo.
Wacha kujenga jela, kuja hapa kwa serikali upate maendeleo.
Hakukuwa na jela Hakukuwa na jela ingine Eastern, ni hiyo moja.
Wacha kwenda State House usiku.
Ongezewa ingine tena.
Kuja mchana watu wakikuona.
Hapana, university amejenga. University iko. Mbona hamtajangi university Seuko?
Ati Kalonzo, yeye kazi yako ni giza giza tu.
Seuko iko, hamtajangi hiyo university.
Wewe kuja kwa serikali upate maendeleo.
Ongezewa ingine jela.
Wacha mambo ya giza.
Na alikuwa kwa serikali, alikuwa deputy.
Opposition wakiwa na Gachagua.
Jana ulienda State House usiku ukiomba maendeleo.
Akajenga jela.
Hawa kama wanalia maendeleo.
Hatulii sisi.
Sasa ni maendeleo.
Tulia.
Hakukuwa na jela, jela ilikuwa Central.
Ati unakuja kupinga serikali na William Ruto.
Tuko sawa.
Mimi nataka niwaambie Wakisii, Matiang'i hatuwezi pigia kura kama president Kenya hii.
Jela ilikuwa Central. Mbona alijenga ma university kwa Vonza hizo ma Seuko amuongeangi? Tuko kazi sisi.
Wiper.
Hajangai kuchomea Wiper hivyo.
Matiang'i akitaka kusema president, yeye akuje tu compete naye kama MCA. Nigonge asubuhi ndio ajue kumbe hana kura.
Eh, niliona Kajela night, niliona hiyo kitu by the way.
Matiang'i, wewe hauna kura Kenya. Wewe fanya kazi yako ambayo unafanya huko, hiyo mambo yako ya si mara World Bank, hii mambo inatokea shida ya loan hapo.
Sauti yako inakuja mingi hapa kushinda ya ule. Uko karibu na simu, ukiongea ina nini?
Kumbafu wewe.
Ni siasa.
Usiwahi rudi hapa Kenya kusumbua sisi. Wewe ulisumbua watoto wa shule wakaanguka juu yako.
Sauti yake na meza ya ule hapa.
Watoto wali maisha yao iliharibika juu yako.
Opposition.
Unaleta exam ambayo watu ambao hawajafundishwa Kenya hii. Hatuwezi kubali Matiang'i kuwa president.
University hakuenda university Matiang'i.
Matiang'i kuwa president Kenya hii, my friend.
Haya.
Kila mtu atatembea na overall ya blue kila siku.
Kuna mahali alikudhuru, umesikia sasa? Wewe huwezi mkudhuru.
Yawa.
Unaona? Mtu
Utatembea na
Ama yeye ni
anajichomeanga hivyo.
overall ya blue kama gari.
Matiang'i kwa president kila mtu anabadilishwa kala.
Huyu Matiang'i nilisikia ni mbaya, by the way nilisikia jamaa mwingine akiniambia Matiang'i ni mbaya.
Saa hii hatuko ready kutembea na Matiang'i. Matiang'i, wewe fanya hivi. Wewe fanya kazi yako hiyo yako unasema.
Kisumu.
Wewe usijaribu kuja Kenya kusema mambo ya mzee.
Ati Matiang'i kwa president.
Siasa waachia sisi kama serikali.
Tutawapindua, watarudi kwa Wiper.
2027 tunataka mtu ambaye simame Kenya hii ni mtu wa UDA ama ODM.
Matiang'i kwa president atapaka kila mtu rangi.
Hiyo ingine my friend, barabara hamutatembea hapa.
Ndio alipaka ngali. Hiyo ni hatari jamaa.
Hiyo chama yenu si mara nini, hizo takataka yenu yote hizo wachana nayo.
Mwambie Matiang'i kuwa president atapaka kila mtu rangi.
Wacha niongee hapa ya mwisho ndio nifunge.
Sema.
Kuna Wiper strong.
Mimi nataka niambie Waluya. Umejua Waluya siku hizi naona pia wamekuwa confused.
Matiang'i akikuwa president atapaka kila mtu rangi.
Elangi, elangi.
Sema
Waluya kuna kiongozi tatu.
Lakini huyo hawezi kuja kwa mbali.
Natembea ameongezeka hapa.
ita trend hiyo, sema hiyo.
Natembea ameingia siasa 2 years ago. Natembea rangi yake imepanda kuliko hao bwenyenye wamekaa hapo wawili hiyo muda yote.
Hawa wamelala kwa kilasi. Hawana chama.
Kama tunatembea Western tumepata Natembea amefanya maendeleo Trans Nzoia kuliko wale wabwenyenye wamekaa pale mbele wale wawili. Mnaenda nyumbani.
Hawana chama. Kaa tu pale Akamii.
Kitu mimi najua na Natembea na hii Salasya na hii mtu ambaye anaitwa nani? Huyu Morara. Hao ni project wetu. Hiyo najua 100%. Najua hao watu ni project yetu.
Anamezanga na ODM.
Kama 2027 hapa katika 2026 watakuja nyumbani na mtakuja kushangaa nani songa songa.
Hadi wa sasa. Waluya wana chama yao strong.
Hao ni project yetu ya serikali, pesa yetu ambayo tunapewa watu tunatembea nao because huyu jamaa alikuja hapa hii nywele kali hii. Hii mtu anatoa pesa hadi kutembea Kenya. Hii mijinga Morara anauza kitanda hapa na lodging hapa anaweza pata pesa wapi?
Hawa.
Hiyo ni mtu project yetu ya serikali, mimi pia niko ndani yao. Kwa 2027 utakuja kuona kama Natembea rafiki yangu zaidi. Atakuja kwa serikali, mtakuja kama tuko kiti Natembea. Nyinyi mtakaribishwa. Thank you very much.